E bana, moja kati ya story ambayo inazidi kutengeneza headline kinoma noma this time around ni ile story ambayo inamhusisha mchezaji wa soka kutokea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mtu mzima Fiston Kalala Mayele pamoja na mwanadada mrembo kabisa kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie, na si mwingine ni mtu mzima Irene Uwoya. Wengi tumemfahamu Irene Uwoya kupitia katika movie tofauti tofauti, lakini movie ambayo ilifahamika kama Oprah ya marehemu Charles Steven Kanumba ndiyo movie ambayo iliweza kumtambulisha vizuri kwenye soko la Bongo Movie mpaka kila mtu akaanza kumzingatia na kuanza kuzingatia kipaji chake. Sasa ukiachana na harakati hizo, this time around kunayo issue ambayo inazidi kumake headline kinoma noma ikiwahusisha wawili hawa. Tunajua kila mtu ana arena yake ambayo anaihudumia, kila mtu ana kijiji chake ambacho anakihudumia, kila mtu ana watu ambao amekuwa akiwahudumia huduma ya sanaa, tuseme hivyo. Kwa upande mmoja Mayele ni mchezaji hodari wa mpira, lakini kwa upande mwingine Irene Uwoya ni socialite mzuri, lakini pia ni mwigizaji mzuri kutokea ndani ya mipaka ya 255 ambaye amekuwa akitumikia vizuri kiwanda cha Bongo Movie. Kunavyo vitu vingi ambavyo mimi nimeridhia kuweza kukusogeza navyo vikimhusisha Mayele pamoja na Irene Uwoya, wengi tukimfahamu kama Oprah. Lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kunidropishia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza pia yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba tushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makala ambayo deserve kuyapata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1 kama Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuletea yale mainfotainment yote makali ambayo anafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kupata tumekuwa tunahakikisha tunakusogeza nao. Bana, kabla sijaweza kwenda kwenye issue ya Mayele pamoja na Oprah, wengi tukimfahamu kama Irene Uwoya, inabidi kwanza nipende kutoa shout kwa wanetu kutokana na mipaka ya 255 Bongo Tanzania, amekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea 256 amekuwa mkishow love, we make us feel so proud, extremely excited na vitu fulani kaa hivyo, na tumekuwa tuna appreciate ile love ambayo mlikuwa mnatuonesha wanetu kutokea pande tofauti tofauti. Pia tumekuwa tuna appreciate ule unyama ambao mko unaufanya, umekuwa unatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho mmekuwa mkideserve kuweza kukipata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1, sisi kama Elly Media. Sasa moja kati ya issue ambayo napenda pia ni kushirikisha this time around, ambayo kama ambavyo nimekuambia hapo awali ni kwamba ni moja kati ya issue ambayo imeweza kumake headline ni zile picha ambazo zinasambaa zikimuonyesha Irene Uwoya akiwa na Mayele. Baadhi ya picha zinawaonyesha ikiwa ni picha fulani hivi za kifamily wakiwa na watoto fulani hivi kama watoto watatu, wameweka zile Christmas Eve na vitu fulani kaa hivyo, na ni picha ambayo inaonyesha watu wako deep in love, wakionyesha kwamba wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mmoja kati ya watu wa karibu ambao wana ukaribu mzuri na Irene Uwoya si mwingine mtu mzima Aristote. Ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kuweka wazi na kuweza kusema kwamba mtu mzima Irene Uwoya pamoja na Mayele wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na aliweza kwenda mbali na kusema kwamba Mayele aliweza kuongea na Aristote na kusema kwamba kuna wasichana wengi ambao wamekuwa wanahitaji kufall in love na yeye kutokana na kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wako very talented, watu ambao wana kipaji, watu ambao wana ushawishi mkubwa most especially kwenye upande wa mpira, na anasema kwamba watoto wengi wamekuwa wakimtafuta kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwa naye, lakini anasema anawachomolea, ameona kwamba msichana mzuri ambaye ana deserve kuweza kuwa naye hapa kibongo bongo, nazungumzia 255 Bongo Tanzania, ni mwanadada Irene Uwoya, wengi tukimfahamu kama Wolper. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimezidi kutengeneza headline kinoma noma, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba upande wa pili, most especially watu ambao ni wachambuzi wa masuala ya kimahusiano kwa mitandao ya kijamii, wanadai kwamba ile ni movie ambayo inakuja ambayo ameigiza Irene Uwoya pamoja na mtu mzima Mayele. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanadai kwamba this time around mtu mzima Mayele pamoja na Irene Uwoya ni watu ambao wameweza kusign endorsement deal ambayo inawahusisha wao pamoja na brand zao katika kuweza kutangaza most especially zile costumes tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikihusika kipindi cha Christmas. Kwa hiyo let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na unyama mwingi ambao pengine utapenda kuweza kushare na sisi. Usisahau kushare na sisi unyama wote kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe.
Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video ni mekundu, ukishabonyeza tu utaona rangi imebadilika, itakuwa colorless na kila kitu kitaenda like nobody's business, kila kitu kitaenda like kama ambavyo kimekuwa planned to be done na issue zitakuwa fresh kabisa. Sasa wengine wadai kwamba wameweza kupata tangazo. Hii itakuwa ni issue moja ya positive kabisa, kwa sababu tumekuwa tukiona watu ambao wamekuwa wakipata endorsement deals wamekuwa ni watu ambao wapo kwenye tasnia moja, kama ni wanamuziki au kama ni waigizaji, wamekuwa ni watu wenye tasnia moja. Lakini this time around pengine huenda tukaona kitu cha tofauti kabisa, kuona endorsement deal inatoka pande mbili tofauti tofauti. Nazungumzia upande wa mpira, kwa maana Mayele atakuwa amewakilisha kipande hicho akiwa anatokea Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mtu mzima Irene Uwoya atakuwa amewakilisha vizuri kipande cha Bongo Movie, na hii mwisho wa siku itakuwa na make sense, inaonyesha the way ambavyo ni wakati watu ambao wameweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wanaweza kutengeneza pesa, wanaweza kutengeneza kipato kutokana na talent ambazo wamejaliwa kutokana na ule umaarufu ambao pengine waliweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu. About why I expect from you, nategemea kwamba comment yako kwa comment section itakuwa ni wakati ya comment ambayo itakuwa inanifanya mie kuwa kujifeel me more energetic and motivated to my job na kuletea kile kitu ambacho mko na deserve kuweza kukipata from me from January to December, Monday to Sunday, evening till next evening. Mimi nimekuwa ni mtu wa kuondoka yale mafuta yote makali ambayo mko na deserve kuweza kuyapata. Kupita kwa upande wa Mayele ni mwakatatu ambao pia ameweza kushare picha hizo kupita katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Irene Uwoya ni mwakatatu ambao ameshare picha zake katika ukurasa wa Instagram. Vitu ni vingi ambavyo vinazidi kumake headline this time around katika mitandao ya kijamii vikihusisha Irene Uwoya pamoja na Mayele. Najua mwisho wa siku tutaweza kuja kuambiwa, je, ilikuwa ni kiki, ilikuwa ni tangazo. Tunajua si mara ya kwanza kwa Irene Uwoya kuweza kutengeneza kiki kadhaa kwa ajili ya matangazo. Tunakumbuka last time aliweza kutengeneza kiki ya yeye kwamba ameolewa, lakini tulikuja kugundua kwamba lilikuwa ni tangazo la kuweza kutangaza shela na mavazi tofauti tofauti ya harusi. Sasa tutaweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea ku happen kati ya watu hao wawili. Namzungumzia Irene Uwoya all the way from Bongo Movie hapa hapa ndani mipaka ya 245 Bongo Tanzania, lakini pia kiungo mshambuliaji tunamzungumzia Fiston Kalala Mayele all the way from klabu moja ambayo inafanya poa, inakipiga poa, inakichapa poa hapa ndani ya mipaka ya 244 Bongo Tanzania. Anazungumzia Dar es Salaam Young Africans. What you got to know, I gotta know more to say, but what I can say, thank you for each and everything. And if you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Utakuwa ni wakati ambao mmeweza kutisha like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment, as I told you before, utakuwa ni wakati ambao umetusupport more and more, more and more. Utakuwa ni wakati ambao umeweza kushow love like nobody's business. Na sign out, boom shakalaka.